Bwana Yesu asifiwe. Ninamshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ya ajabu ambayo ametupatia, hasa kuwa hai mpaka kufikia siku ya leo ni jambo la kipekee sana. Kwa hivyo namshukuru Mungu kwa sababu ya neema hii ya ajabu. Leo ningependa tuende tujifunze vitu vichache sana kuhusiana na kanuni fulani fulani hivi za maisha, kwa sababu kila wakati tunatakiwa kuwa tunakumbushana kuhusiana na kanuni baadhi kuhusiana na maisha yetu ya kila siku. Kwa hivyo leo ningependa nitumie muda huu kufundisha kitu kimoja kuhusiana na kanuni za maisha. Ninajua kabisa kwamba wakati ambako mwaka huwa unaanza huwa tunakuwa na malengo na mipango mingi sana ambayo tunahitaji kufanya, lakini ikifikia tarehe kama hizi mwishoni mwa mwaka huwa tukiangalia, tunaangalia, tunaona mambo mengi sana ambayo tulikuwa tumeyapanga kuyafanya mwanzoni mwa mwaka, lakini kwa bahati mbaya hatujayatimiza, kwa bahati mbaya hatujayafanya. Kwa hiyo hii huwa inatuvunja moyo sana wakati mwingine, kwa sababu unaweza ukawa umepanga malengo mengi kuyafanya, umepanga kufanya vitu vingi sana, lakini inapofikia tarehe kama hizi ukiangalia unajikuta kwamba ni mambo machache sana ambayo umeyatimiza kulinganisha na yale ambayo umekwisha yafanya. Kwa hivyo kuna kanuni ambazo ningependa tuzipitie, tuangalie, tujifunze juu ya kile ambacho kinasababishaga mara nyingi huwa tunakwama kutimiza baadhi ya malengo yetu. Yale ambayo yanapelekea mara nyingi sana kukwamisha vile ambavyo tumekusudia kufanya. Kwa hivyo siku ya leo ningependa nizungumzie kuhusiana na mambo mawili ambayo hizi ni kanuni, na ukumbuke tunaposema kanuni sio sheria. Tukisema kanuni manake unaweza ukawa na kanuni zako zingine ambazo huwa unazitumia wewe kutimiza mambo yako, ama mtu mwingine anaweza kuwa na kanuni zake zingine ambazo huwa anazitumia kufanikisha mambo yake. Kwa hiyo ninaposema ni kanuni namaanisha kwamba ni njia ambazo mtu yeyote anaweza kuwa na njia zake tofauti ambazo anatumia ili kufanikisha mambo yake. Lakini tukisema ni sheria tungekuwa tunamaanisha kwamba kila mtu lazima atumie sheria hiyo, kila mtu lazima atumie njia hiyo. Kwa hiyo ninasema naziita ni kanuni kwa sababu ni kila mtu anaweza akatumia njia tofauti na hizi ambazo nataka nifundishe siku ya leo. Ziko njia mbili ama ziko kanuni mbili ambazo nataka nifundishe ambazo zinaweza kutusaidia mwakani kutimiza baadhi ya malengo ambayo tutakuwa tumejiwekea. Lakini pia hizi njia ndizo ambazo tusipozitumia vizuri mara nyingi huwa zinapelekea kukwamisha mambo mengi ambayo tunakuwa tumekusudia kuyafanya. Sasa nataka nikurudishe kwenye Biblia. Kuna moja kati ya stori nzuri sana huwa tunajifunza hata tukiwa watoto wadogo huwa tunajifunza hii story. Kwa hivyo kupitia hii story nataka tujifunze kanuni mbili ambazo zinaweza zikatusaidia kufanikisha lengo lolote ambalo liko mbele yetu. Mara nyingi malengo yanapokuwa mbele yetu inaonekana kama ni mlima mkubwa sana, inaonekana kama ni jitu kubwa sana, inaonekana kama ni jambo zito sana kuliangusha, lakini nataka tuangalie hizi kanuni ambazo zinaweza kutusaidia kuweza kukabiliana na yale malengo ama kuyafikia yale malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea, hasa yale malengo makubwa makubwa. Nataka nikurudishe kwenye Biblia. Kwenye Biblia kuna story moja ambayo mara nyingi sana huwa tunaifurahia na tunajifunza, story ya Daudi na Goliati. Okay, angalia historia ya Daudi na Goliati. Kuna wakati mwingine tukilinganisha Daudi na Goliati, yani ni vitu viwili tofauti kabisa, kwa sababu sisi wote tunajua jinsi ambavyo Goliati alikuwa. Goliati alikuwa ni jitu, alikuwa ni shujaa wa vita, mtu ambaye amepambana vita nyingi sana, mtu mwenye sifa nyingi sana za vita. Lakini tunajua wakati huo ambao wanapigana na Daudi, Daudi alikuwa ni kijana mdogo sana. Daudi alikuwa anatoka kwenye familia duni sana. Daudi hakuwa na sifa yote ya umaarufu mkubwa kwamba angeweza kusimama kupambana na Goliati. Lakini mwisho wa siku tunakuja kuona Daudi alimwangusha Goliati. Daudi alimuua Goliati na Daudi akawa shujaa katikati ya mashujaa wengi. Kwa hiyo Daudi alikuwa ni mtu ambaye angechukuliwa kawaida sana, lakini baadaye Daudi alionekana kuwa ni shujaa katikati ya mashujaa wengi. Kwa nataka tuangalie history na tujifunze mambo mawili ya msingi ambazo hizi ni kanuni ambazo zinaweza kutusaidia sana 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 kukabiliana na yale malengo ambayo tunakuwa tumejiwekea. Either malengo ya mwaka mzima, malengo ya miezi 6, malengo ya miezi 3. Hizi kanuni zinaweza zikatusaidia. Kanuni ya kwanza ambayo nataka nizungumzie ni kanuni ya kuuliza thamani, kuuliza bei. Najua utajiuliza kwamba kuuliza bei ya kitu gani? Okay, nataka niseme hivi. Napozungumzia habari ya kuuliza bei ama kuuliza thamani, kujua thamani ya kitu. Unapoweka malengo ya kufanya jambo fulani, ili uweze kulitimiza hilo jambo, ili uweze kuwa na ile hali ya kuliendea hilo jambo, unahitaji kujua thamani ya hicho kitu ambacho unakwenda kufanya. Labda unataka ufungue biashara, lazima ujue manufaa ya hiyo biashara. Hiyo biashara itakupa nini? Hiyo biashara itakunufaisha nini? Itakutoa hatua gani ya maisha kukupeleka hatua nyingine? Kwa jambo lolote lile ambalo tunataka kufanya, malengo yote yale ambayo unajiwekea kwenye maisha, lazima ujue kwamba haya malengo yatazaa nini, haya malengo yatanipa matunda gani.
Ni mpumbavu pekee ambaye anaanzisha biashara ama anaanzisha mradi pasipo kupiga hesabu kwanza. Lazima uwe na hesabu ujue kabisa kwamba faida yake ni nini, hasara yake ni nini, changamoto zake ni zipi. Kwa hiyo unahitaji kuwa na uhakika juu ya thamani ya kile kitu ambacho unakwenda kufanya. Wakati mwingine inaweza kuonekana kama ni ujinga, lakini hizi ndizo njia ambazo hata watu waliofanikiwa, watu wenye utajiri mkubwa sana duniani, njia kubwa wanaotumia kwenye maisha yao ni kupiga hesabu ya thamani ya kitu ambacho anataka kufanya kabla aanze kukifanya kile kitu. Mara nyingi sana historia ya jambo fulani inaweza kawa ndio sababu ya kuzuia watu wengi kufanya kitu. Kwa mfano, unaweza kuwa umefikiria labda ufungue kiwanda cha biashara fulani ama uzalishe biashara fulani, lakini ukiulizia watu ambao wamekwisha fanyaga hiyo biashara, unasia kukata tamaa kwa sababu kila mtu ana historia mbaya kuhusiana na hiyo biashara. Kila mtu ana historia ambayo sio nzuri kuhusiana na hiyo biashara. Ukija kuangalia sababu kubwa iliyowapelekea wana wa Israel kumwogopa Goliati, sio tu kwa sababu alikuwa ni jitu ama alikuwa ni mtu ambaye anatisha. Hapana, hiyo haikuwa inatosha, lakini sababu nyingi kubwa sana ambayo iliwapelekea wao kumwogopa ilikuwa ni historia aliyokuwa nayo. Goliati alikuwa na historia ya kutisha, alikuwa na historia ambayo yoyote angeisikia angetetemeka. Alikuwa ni mtu ambaye amepigana vita nyingi sana, sio tu kwa sababu alikuwa anazungumza pale mbele yao, lakini ni mtu ambaye vizazi na vizazi viliishi vikijua kwamba huyu jamaa ni jemedari wa vita. Kwa hiyo hiyo ilikuwa ni moja kati ya kitu kilichowapelekea wana wa Israeli wakashindwa kuikabili ile changamoto. Lakini kitu pekee ambacho huwa kinaishinda changamoto hiyo ya historia ni thamani ya kile kitu. Mfano, wakati Daudi amefika kwenye uwanja wa vita, alisikia hayo maneno yote. Kwanza alikuta kwamba Goliati anazungumzia, anatukana jeshi la Bwana, anatukana taifa la Bwana, anawasimanga, anazungumza maneno machafu. Daudi alisikia hayo maneno akiwa pale kwenye uwanja wa vita. Lakini ukiachilia hapo, alikuta ndugu zake wamejificha wakimwogopa Goliati. Na kumwogopa Goliati ilitokana na historia yake pamoja na maneno aliyokuwa anazungumza. Lakini kitu ambacho kilimsaidia Daudi kushinda ile hofu ya historia pamoja na maneno ambayo Goliati alikuwa anayazungumza ni nini? Ukisoma mstari wa 26, Daudi aliuliza, alitafuta, alipeleleza, alitaka kujua, alifanya utafiti juu ya huu mradi ambao uko mbele yake, alifanya utafiti juu ya hii biashara iko mbele yake, akauliza watu kwamba je, atakayemwangusha huyu Mfilisti atapewa kitu gani? Ni zawadi gani atapewa? Baada ya kuwa ameuliza hilo swali, Daudi akapewa jibu, akaambiwa kwamba huyu atakayemwangusha Mfilisti huyu ataozeshwa binti, atapewa binti mfalme, lakini pia kuna msamaha wa kodi na kuna zawadi zingine nyingi ambazo atapewa. Kwa hiyo baada ya kusikia thamani ya huyu mtu, unajua thamani ya kitu kutokana na thamani ya kitu kutokana na bei. Kwa hiyo unapouliza bei ya kitu, hapo ndio inakupa thamani ya kitu ni kiasi gani, yani uzito wa kile kitu. Kwa hiyo Daudi baada ya kujua thamani ya ile business iko mbele yake, thamani ya ile biashara iko mbele yake, baada ya kuambiwa bei ya Goliati ni ipi, akajua ni kwa namna gani hii biashara ni ya thamani kiasi gani. Kwa hiyo Daudi anaingia uwanja wa vita sio kwa sababu eti amuogopi Goliati, sio kwa sababu ajui historia ya Goliati, anajua historia ya Goliati, lakini kilichomsaidia Daudi kutokata tamaa na kwenda mbele kuikabili ile changamoto ni kwa sababu Daudi alipeleleza kujua thamani ya lile jambo ni nini, alijua bei ya lile jambo ni nini. Kwa mara nyingi sana huwa tunakata tamaa, tunashindwa na kurudi nyuma. Sababu tu ni kwamba pengine tumewahi sikia historia mbaya kuhusiana na jambo ambalo tunataka kufanya. Pengine tumewahi kusikia vitisho vingi kutokea kwenye habari zinazohusiana na jambo ambalo tunahitaji kufanya, lakini kitu pekee ambacho kitatusaidia sisi kusonga mbele na kufikia malengo tuliyojiwekea ni lazima ujue thamani ya kile kitu ambacho unahitaji kufanya. Unataka kusoma, basi jua thamani ya hayo masomo yako. Unataka kufanya huduma, basi jua thamani ya hiyo huduma yako. Unahitaji kufungua biashara, basi jitahidi umejua thamani ya hiyo biashara yako, itakulipa nini, hasara zake ziko wapi. Fanya uchunguzi juu ya kile kitu ambacho unafanya. Kwa hiyo mara nyingi sana tunashindwa kutimiza malengo yetu ni kwa sababu tu huwa hatufanyi uchunguzi wa kutosha juu ya kile kitu ambacho tunahitaji kufanya. Kwa hiyo kanuni ya kwanza ambayo Daudi alitumia kufikia malengo yake, kufikia ushindi wa kile kilichokuwa mbele yake, ilikuwa ni kuuliza, kutaka kujua thamani ya kile ambacho anakwenda kufanya. Of course ilikuwa inaonekana kwamba ni mlima mkubwa sana kuuangusha, na kuangusha mlima wote mkubwa, kuangusha changamoto yoyote kubwa, unahitaji kuanza kujua hiyo changamoto kwa undani zaidi, unahitaji kuikaribia zaidi, unahitaji kuwa nayo karibu zaidi.
Hapo itakusaidia wewe kushinda hiyo changamoto. Lakini kanuni ya pili ambayo ilimsaidia Daudi kushinda ile vita, ambayo ni kanuni ambayo ningependa nizungumzia hapa, sisi wote itusaidie kwa mwaka unaokuja 2025, kwamba tunapoenda kutenga malengo yetu, unajua kama jinsi ambavyo nimezungumzia hapo mwanzoni, malengo, tuchukulie picha ya malengo kama mlima mkubwa, tuchukulie picha ya malengo kama jitu kubwa, tuchukulie picha ya malengo kama msitu mkubwa, yani tuchukulie malengo kama Goliati. Unamwangushaje Goliati wako? Unamwangushaje? Unawekaje chini huu mlima mkubwa? Kwa hiyo kanuni ya pili ambayo Daudi aliitumia ni kujua sababu kwa nini aingie. Okay, umeshajua thamani, na ukishajua thamani sasa tafuta sababu za kutosha kwa nini uingie katika hiyo biashara, kwa nini ufanye hicho kitu. Anza kulinganisha. Sasa kama ni biashara ya maembe, kwa nini nisiuze maandazi? Kwa nini nisiuze juice? Kwa nini nisifungue biashara hii? Kwa nini nifanye hii? So ili swali kwa nini ni muhimu sana. Swali la kwanza lile tunaweza tukasema shilingi ngapi, kwa kiasi gani? Alafu ukishajua bei ulize kwa nini ninunue hiki? Kwa nini nifanye hiki? Kwa hiyo Daudi alikuwa na swali hili la kwa nini ndani yake na akalipatia jibu. Hii ikampa sababu ya kwenda mbele zaidi kupigana ile vita. Wakati mwingine tunashindwa kuendelea mbele kupigana vita zetu na kufikia malengo kwa sababu tunakosa sababu ya msingi ya kuendelea kupigana hiyo vita. Tunakosa sababu ya msingi ya kuendelea kutafuta. Kuna jamaa wangu mmoja aliwahi kunifurahisha kitu. Ni mtu ambaye anaishi tu nyumbani kwao. Yeye ukiongea naye anakwambia, anasema mimi sioni sababu ya kuhama nyumbani, ninakula vizuri, ninalala pazuri, ninavaa vizuri, sioni sababu ya kuhama nyumbani. Na mtu kama huyu hauwezi ukamhesabia makosa kwa sehemu fulani, kwa sababu yeye haoni sababu ya kukabiliana na maisha binafsi, haoni sababu ya kuishi maisha ya kujitegemea. Kipindi ambako maisha yatamfikisha sehemu ya kuona kuna sababu ya kuwa na maisha ya kujitegemea, nadhani hapo ndipo sasa ataanza kuona sababu ya kwa nini apambanie maisha yake. Kwa kuna wakati mwingine sio kwamba mtu afanye kazi kwa sababu hana kazi ya kufanya, sio mtu ajitumi kwa sababu hana kazi ya kujituma. Watu wengine hawafanyi kwa sababu hawaoni sababu ya kufanya. Wakati mwingine akipata sababu ya kufanya ni rahisi sana kufanya. Mwingine hasomi kwa sababu haoni sababu ya kusoma. Mwingine mnaona kabisa kwamba kuna kazi zinapatikana lakini haendi kuzifanya hizo kazi. Sio kwa sababu hazioni, kwa sababu hana sababu ya kufanya hizo kazi. Siku maisha atamletea sababu ya kufanya hizo kazi, hakuna mtu atamlazimisha kufanya kazi. Kwa hiyo moja kati ya kitu ambacho huwa inatuzuia kufikia malengo yetu ni pale ambapo tupo katikati ya mchakato wa jambo fulani alafu ghafla tunahisi hatuoni sababu ya kufanya kile kitu. Kwa hiyo ili tuweze kufikia malengo ni lazima tutafute sababu ya kufanya hilo jambo. Kuwa unafanya jambo na uwe hata na majibu ya kumjibu mtu anapokuuliza kwa nini wewe ni mkulima, uwe na jibu la kumpatia. Kwa nini wewe ni mfanyabiashara, uwe na jibu la kumpatia. Kwa nini wewe ni dereva bodaboda, kwa nini wewe unaendesha bajaji, uwe na jibu la kumpatia. Kwa kama huna sababu ya kufanya kile kitu, hauwezi kuendelea kufanya kwa muda mrefu. Kwa hiyo Daudi sasa baada ya kuwa amejua thamani ya ile changamoto, thamani ya ile ya Goliati, thamani ya ile biashara mbele yake, akataka awe na sababu sasa ya kwenda kupambana naye. Wakati Daudi anapigana na Goliati, kuna kitu ambacho alizungumza, kitu kizuri sana ambacho kinatupatia sababu kwa nini aliingia kwenye ile vita. Ukiangalia sababu ya kwanza ya Daudi kuingia kwenye ile vita, kwanza ni kufuta aibu iliyokuwepo juu ya taifa la Israel na jeshi lake, kwamba huyu Mfilisti alikuwa akiwatusi taifa la Israel pamoja na jeshi lake. Kwa hiyo Daudi alikuwa anawiwa kufuta ile aibu. Lakini sababu nyingine ukiangalia ndani ya mstari wa 46 sura ya 17, Samueli wa kwanza, Samueli wa kwanza sura ya 17 na mstari wa 46, Daudi anasema kitu kizuri, anasema kwamba leo hii Bwana atakuweka mikononi mwangu, nami nitakuua, nitakutoa kichwa chako na mzoga wako nitawapatia ndege wa angani, na mataifa yote watajua kwamba yupo Mungu katika Israel. Sasa hii mataifa yote watajua kama yuko Mungu katika Israel. Hii ilikuwa ndio sababu mama kwa nini Daudi aliingia kwenye hii vita, kwamba alitamani mataifa wote wajue kwamba yuko Mungu wa Israel. Haijalishi kwamba wewe ni una nguvu kiasi gani, haijalishi umepigana vita nyingi kiasi gani, lakini kupitia kile Bwana anakwenda kufanya, mataifa watajua kwamba yuko Mungu wa Israel. Tunakumbuka pia stori ile ya Naamani. Wakati Naamani ameponywa ule ukoma wake, ushindi ulipatikana pale. Ilikuwa ni kwamba mataifa wajue kwamba yuko Mungu katika taifa lake. Kwa hiyo unakuja kuona kwamba Daudi alienda kupigana hii vita kwa sababu nyuma yake alikuwa ashajua kwamba iko sababu ya kupigana hii vita. Taifa la Israeli limedharauliwa, Bwana amedharauliwa, lakini kuna haja Bwana atangazwe, mataifa wajue kwamba yuko Bwana katika Israel. Kwa hiyo mambo mawili, kanuni mbili ambazo ningependa sana tuondoke nazo wakati tunafunga huu mwaka, kwamba tunapojiwekea malengo ya kufanya, tunapojiwekea mikakati ya kufanya, ili tuweze kuiendea mikakati na tuitimize, tuikamilishe hii mikakati, lazima tuwe na mambo mawili ya msingi. Jambo la kwanza, lazima jua thamani ya kitu ambacho unataka kwenda kufanya. Ulizia bei ya kile ambacho unataka kwenda kufanya. Lakini jambo la pili ambalo la msingi sana pia ni kwamba tunapofanya jambo lolote lazima tujue kwa nini tunafanya hicho kitu. Inaweza kuwa ni jambo zuri sana, lakini ukikosa sababu, hiyo jambo linapoteza umuhimu wake. Inaweza kuwa ni jambo ambalo lingekunufaisha, lakini ukikosa sababu kwa nini unafanya hilo jambo, inaweza ikafikia wakati ukakata tamaa, ukaachana nalo. Lakini mtu yoyote ambaye anajua sababu ya kufanya kile ambacho anafanya hawezi akazuiwa wala kurudishwa nyuma. Kujua sababu ya kile ambacho anafanya humpa mtu nguvu kubwa sana kuendelea kufanya. Kwa hiyo tunapoenda kumaliza huu mwaka niseme kwamba kuna yale ambayo tumefanikisha na kuna yale ambayo hatujayafanikisha. Kwa yale ambayo tumeyafanikisha, jina la Bwana lipewe sifa. Lakini kwa yale ambayo hatujayafanikisha, basi tutembee na hizi kanuni na zingine nyingi ambazo unaweza ukazisikia huko ama ambazo bado unazifahamu ama zile ambazo umewahi kuzisoma sehemu fulani. Tuchanganye hizi kanuni pamoja ili tuweze kufikia malengo yetu kwa mwaka unaokuja. Nikutakie heri ya mwaka mpya. Mungu akupe afya njema, Mungu akubariki, Mungu akulinde. Tunawapenda sana kama Sauti ya Uzima, endelea kuwa pamoja nasi. Tuna mambo mengi sana ya kufanya kwa mwaka unaokuja, tuna masomo mengi sana ya kuyaleta mbele yako kwa mwaka unaokuja. Endelea kushirikisha watu wengine juu ya channel yetu ya Sauti ya Uzima. Waalike watu wengine, waambie kwamba kuna sehemu ambapo panahubiriwa neno la Mungu, panafundishwa neno la Mungu la kweli, na wao wabarikiwe pia. Amen. Tunawapenda sana.